Mmoja ndio ambaye bado yupo, ambaye bado yuko hospitali na anaendelea vizuri. Wengine wameshatibiwa, wameruhusiwa. Wengine wamesharuhusiwa, wameshakwenda. Walikuwa 24. Unajua kuna wale wawili ambao hawakwenda hospitali. Kwa waliokwenda hospitali walikuwa 24. Sawa, kwa 23 wamesharuhusiwa. Mmoja ndio bado yuko hospitali. Katika majeruhi wote 26, wawili hawakwenda hata hospitali kwa sababu walikuwa vizuri. Waliachwa, walikaguliwa pale pale uwanjani na wakaachwa. Ndio. Swali jingine?
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Waandishi wa habari wa Bukoba, habari za asubuhi. Mko salama? Na nyie poleni sana kwa ajali ambayo imetukumba juzi. Ni tukio ambalo limetusikitisha wote, Watanzania wote. Limetuumiza sana, lakini kama mnavyojua ajali haina macho. Kwa hivyo ni ajali ambayo hakuna aliyeitegemea na imetokea, imechukua maisha ya wenzetu 19 na majeruhi hao 26. Na nimekuja hapa kutoa ufafanuzi na baadhi ya taarifa kutoka serikalini juu ya kinachoendelea baada ya ajali hii. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja kwenye mkutano huu. Na nirudie kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki zao katika ajali hii. Kwa kweli ni tukio kubwa na limetuumiza sana kama nilivyosema hapo awali. Nitoe pole pia kwa majeruhi wote waliopata majeraha baada ya ajali hii. Tulikuwa na majeruhi takriban 26 ambao walipata matibabu, walipelekwa katika hospitali yetu hapa ya serikali, wametibiwa, na hivi ninavyozungumza nanyi katika majeruhi hawa 26 wote wameruhusiwa kurudi nyumbani kasoro mmoja. Kulikuwa na majeruhi wawili ambao walikuwa hawakupata majeraha makubwa, kwa hiyo hawakufikishwa hospitali, waliachwa pale pale uwanjani, lakini hao wengine waliofikishwa hospitali wameshapata matibabu, wameruhusiwa, isipokuwa mmoja ambaye naye anaendelea vizuri. Matarajio yetu ni kwamba baada ya muda mfupi na yeye ataruhusiwa kurudi nyumbani baada ya hali yake kuimarika. Tulikuwa na miili hiyo 19 ambayo tumeiaga jana tukiongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kuwajulisha kwamba miili yote samahani, naomba kuwajulisha kwamba miili yote imeshasafirishwa kwenda kwa jamaa zao. Kampuni ya ndege ya Precision imetoa ushirikiano huo kuhakikisha miili yote inafikishwa pale ambapo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Kwa hiyo miili yote 19 imesafirishwa. Tuna miili mitatu ya marehemu ambao ni raia wa Kenya. Zinafanyika taratibu ya kuipeleka nchini Kenya, lakini pia kuna raia mmoja wa Uingereza. Mawasiliano yanaendelea na ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini kwake Uingereza. Kwa hivyo tukishakamilisha hiyo itakuwa miili yote imefikishwa kwenye maeneo ambayo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Na taratibu za maziko zinaendelea, zimeanza tangu jana. Wako ambao wamezika jana na wengine watazika leo kwenye maeneo mbalimbali. Nirudie kutoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Pole kwa Watanzania wote, pole kwa wadau wote wa usafiri wa anga. Hii ni ajali ambayo hatukuitarajia, imetokea na imetukumba, lakini niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kufanya juhudi za kuimarisha usalama katika usafiri wa anga katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Usafiri huu kama ilivyo kwenye maeneo mengine duniani kote, huu ndio usafiri salama kuliko usafiri wote. Ajali ni kitu ambacho hakina macho, kinaweza kutokea wakati wowote, lakini katika usafiri wa kuaminika duniani mojawapo ni usafiri wa anga, na bahati nzuri ni kwamba usafiri wa anga unasimamiwa na taratibu maalum za kimataifa, na taratibu hizo sisi Tanzania tunazizingatia. Vyombo vyetu vyote vya usafiri vinazingatia taratibu hizo za usalama wa anga za kimataifa, ili kuhakikisha wanaosafiri kwa kutumia vyombo vya angani wanasafiri wakiwa salama. Lakini pamoja na hayo yote, ninayo furaha kuwajulisha kwamba uchunguzi kama ambavyo ilielekezwa, uchunguzi ulishaanza. Umeanza tangu ndege ilipopata ajali. Ile kitengo maalum cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza kazi yake, na hivi ninavyozungumza hata kile kifaa cha mawasiliano ambacho ni kifaa muhimu Kwa ajili ya kuwezesha uchunguzi kufanyika kimeshapatikana na taratibu za uchunguzi zinaendelea. Timu ya wataalamu iko hapa Bukoba wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia wataalamu kutoka kampuni ya ATR ambao ndio watengenezaji wa ndege iliyopata ajali wanatarajiwa kuwasili leo, wataungana na timu ya wataalamu waliopo hapa. Baadaye watakuja na watengenezaji wa engine, manake uchunguzi wa ajali za ndege unafanywa na pande tatu. Kwanza kitengo cha uchunguzi, lakini pili unafanywa na kampuni ya ndege, kampuni iliyotengeneza ndege iliyopata ajali, na kwa ndege hii ya Precision, kampuni inayohusika ni ATR ya Ufaransa. Wataalamu wanakuja leo, lakini pili kuna watengenezaji wa engine ambao pia kwa pamoja wanakuja kufanya uchunguzi. Niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwamba uchunguzi utakapokamilika mtapewa taarifa na hatua za kuchukuliwa baada ya matokeo ya uchunguzi zitachukuliwa, kwa sababu ni lazima tuongozwe na uchunguzi utakaofanyika. Usafiri huu wa anga kama nilivyosema unaongozwa na taratibu maalum za kimataifa ambazo zinaelekeza nini na nini kinatakiwa kufanywa wakati wote wa usafiri, na pale kunapotokea changamoto ziko taratibu zinazoongoza ni namna gani ya kutambua changamoto hizo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara moja. Lakini zaidi ya hapo, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa mkoa wa Kagera wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yangu Albert Chalamila. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mara baada ya ajali hatua zinachukuliwa. Niwapongeze pia wananchi wa Bukoba hususan wavuvi ambao walijitokeza kwa haraka kuhakikisha wanashirikiana na wataalamu wa serikali na wa uwanja wa ndege wa Bukoba kuokoa madhara yasijitokeze makubwa. Wamefanya kazi kubwa na kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa juhudi zilizofanyika zilizotuwezesha kuokoa wenzetu hao 26 ambao pia walikuwemo kwenye hii ndege. Ndugu zangu, ajali za ndege madhara yake huwa ni makubwa sana. Tunashukuru Mungu kwamba sisi hata tumeweza kuokoa hao wenzetu 26, lakini kwa sehemu kubwa ajali ya ndege ikitokea watu wote hupoteza maisha. Sasa hii kazi kubwa iliyofanyika ni lazima tuipongeze na tuitambue, na ndio maana niko hapa kusema tunawashukuru sana viongozi wa mkoa wa Kagera, tunawashukuru sana wananchi, wavuvi wale waliojitokeza, pamoja na yule kijana wetu Majaliwa Jackson ambaye jana wote mmesikia habari zake, ametangazwa, na ninayo furaha kuwajulisha kwamba taratibu za kumsajili Majaliwa Jackson katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zimeanza. Jana tayari ameshaanza kuandikishwa, atapelekwa Handeni Tanga kwa mafunzo yatakayochukua takriban miezi 4. Baada ya hapo anakuwa askari wetu katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili tuoneshe kwamba ujasiri aliofanya ni kitu muhimu ambacho tunakihitaji wakati wa majanga. Na ndugu zangu, ningeomba sana hili jambo tulieleze vizuri. Kunapotokea ajali, kama nilivyosema, ajali haina macho, haina kinga, inaweza ikatokea mahali popote, na mtu yeyote aliyopo kwenye eneo ambako ajali imetokea anao wajibu wa kusaidia kukabiliana na madhara ya ajali. Sasa niwahakikishie kwamba utekelezaji wa sheria hii umeanza na unaanza mara moja. Tutanunua vifaa, tutavipeleka kwenye maeneo mbalimbali ambako majanga yanaweza kutokea. Tutafundisha wataalamu wengi zaidi, tutafundisha jamii juu ya namna bora ya kukabiliana na majanga. Kwa hivyo muda wote sheria hii ilikuwa ni kitengo tu ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Mambo haya ya majanga yalikuwa yanahudumiwa ndani ya ofisi ya waziri mkuu kwenye kitengo, lakini sasa tumekuja na sheria kabisa ambayo sasa inabana ni namna gani tunapaswa kutekeleza sheria. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine muhimu ambayo itatuimarisha sana sisi kama nchi juu ya uwezo wetu wa kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Muhimu ni waombe ndugu zangu waandishi wa habari, najua sasa hivi kumeshaanza kujitokeza wachambuzi mbalimbali, kila mmoja anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa kizungu wanasema tuwe professional, tuwe weledi, tuchukue taarifa kwenye vyanzo sahihi, kwenye mamlaka sahihi na taasisi sahihi kuhusiana na ajali hii, ili tusije tukajikuta na sisi tunaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanaeneza taarifa zisizo sahihi, wanaleta taharuki kwa wananchi na kutaka kuzalisha lawama zisizokuwa na msingi wote. Kama kuna mtu alifanya makosa, uchunguzi ukikamilika utatueleza na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa wakati huu ni vizuri tukapata taarifa na kuwapelekea taarifa wananchi zilizo sahihi kutoka kwenye mamlaka sahihi, badala ya kwenda na taarifa za kuokoteza. Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli.
Au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo naomba wananchi tupuuze haya mambo. Hakuna, serikali haiwezi kuwa na dhamira ya kuacha Watanzania waangamie pale majanga yanapojitokeza. Tumejitahidi kuhakikisha kwenye ajali hii tunatumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya ajali. Na ndio maana hapa niko hapa kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Kagera, wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Bukoba ambao walijitokeza kwa haraka kwenda eneo la tukio wakishirikiana na wananchi pamoja na wavuvi ambao wamefanya ile kazi. Ni rahisi kuonekana ni wavuvi peke yao ndio walikuwa pale, lakini waliokuwa pale, hata mkimsikiliza Majaliwa Jackson anasema alipokuwa pale wakaja wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Maana yake ni kwamba walikuwa pamoja. Kwa hiyo kazi ya kuokoa imefanyika kwa pamoja, na mimi niwatie moyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kujitoa pale kunapotokea tatizo kusaidia madhara yasiwe makubwa, na serikali itaendelea kushirikiana na wananchi. Mbinu zetu za kukabiliana na majanga zitaendelea kuwashirikisha wananchi, kwa sababu si dhambi kwa mvuvi kwenda kusaidia kuokoa mtu aliyepata madhara ziwani. Maana kuna baadhi ya watu sasa wanakwenda kuandika kama vile wale wavuvi walikwenda pale kwa bahati mbaya. Hapana, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Ajali ya gari ikitokea, waliopo eneo la tukio watawachukua majeruhi, watawawaisha hospitali. Na kwa mtindo huo tumeokoa maisha ya wenzetu wengi na tumepunguza madhara ya ajali pale zinapotokea. Sasa hatuwezi tukakaa hapa tukaona kama vile wananchi kushiriki kwenye kuokoa madhara ya ajali ni kosa. Hapana. Naombeni ndugu zangu waandishi wa habari tutoe ufafanuzi huu vizuri na tusiwape nafasi watu ambao wanataka kupata maslahi yao binafsi kwenye ajali hii. Hili ni janga ambalo limetuuma sisi wote, wote tumesikitika, wote tumepoteza jamaa zetu. Kwa hivyo ni lazima wote tushikamane na kujipanga namna gani tutakuwa vizuri zaidi pale majanga mengine zaidi yatakapotokea kwenye nchi yetu, endapo yatatokea. Hatuyaombei, lakini endapo yatajitokeza. Nimalizie kwa kuwashukuru tena waandishi wa habari sana kwa jinsi ambavyo mmeshiriki kwenye kazi hii. Najua kulikuwa kuna kazi kubwa mmeifanya ya kuhakikisha mnapeleka taarifa sahihi na watu wamepata taarifa sahihi. Waandishi wa habari wa Bukoba hamkulala, muda wote mlikuwa pale. Nawapongeza sana. Mimi mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nikiwa kiongozi wenu kwa upande wa serikali, nimeridhika sana na kazi kubwa mlioifanya. Naomba tuendelee kushirikiana namna hiyo, na hata sasa kama mtakuwa mnahitaji taarifa nyingine zozote, ofisi yangu ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo na taasisi nyingine zipo, tutawapeni taarifa mnazohitaji. Nachowaomba tupeleke taarifa zilizo sahihi kwa wananchi. Na kwenye mkutano huu nitawaruhusu kama kuna mtu yeyote ana swali lolote, nitakuwa tayari kulijibu. Lakini pongezi hizi pia zimetolewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma niwaambie kwamba ameona kazi kubwa mliofanya ya kuhabarisha umma, anaomba muendelee kuhabarisha na msiruhusu upotoshaji kufanyika. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari, kama kutoka kuna yeyote ana swali. Ndio, karibu.
Asante. Swali langu naitwa Patrick Musa Chacha kutoka Radio Ndio, Radio Maria.
Ndio Patrick. Ndio.
Swali langu nilikuwa nataka kujua mikakati ya serikali kwa sasa hivi baada ya janga hili kutokea, kwa sababu Bukoba hapa kumekuwa na kunatokea majanga mbalimbali. Kwa mfano kunakuwa na majanga ya matetemeko ya ardhi na hili janga ambalo limetokea. Sasa serikali imeandaa vifaa, tunasema kwamba labda vifaa, uhaba wa vifaa. Sasa serikali imejiandaa vipi kuhakikisha kwamba sasa hapa kunawekwa vifaa ambavyo vitatosheleza kunapokuwa kunajitokeza majanga kama haya, kuhakikisha kwamba vifaa vile vinatumika kwa ajili ya kudhibiti yale majanga?
Asante sana Patrick. Kama nilivyosema, cha kwanza sasa hivi tutaongozwa au niseme nitumie lugha nzuri ambayo watu wengi wataipenda. Sasa tutabanwa na sheria. Tuna sheria ya kusimamia majanga ambayo itatuelekeza nini tunatakiwa tufanye. Lakini cha pili, tunaendelea kuimarisha jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kukabiliana na majanga. Kuna hapa Ziwa Victoria mwaka huu imeletwa nyingine moja, nyingine tumepeleka bahari ya Hindi kule, lakini maziwa yetu yote yanazo boti zingine. Kuletwa kwa hizi boti haina maana hazikuwepo kabla, zilikuwepo zingine. Tunaanza programu kubwa ya kutoa mafunzo kwa vijana wetu na kwa wadau, kwa maana ya wavuvi na wananchi, juu ya namna ya kukabiliana na majanga. Lakini zaidi ya hapo tumeendelea kuimarisha ofisi zetu za zimamoto na uokoaji. Katika bajeti hii tumetenga takriban shilingi bilioni 9.9. Tunataka kuhakikisha tunajenga vituo mbalimbali vya zimamoto na uokoaji, lakini pia tunatoa mafunzo na tunaweka mazingira bora ya askari wetu na kikosi chetu kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunalifanya kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma katika eneo hili. Ni kweli tunaweza tukawa tuna upungufu mmoja Moja mawili. Hilo siwezi kulikataa kwa sababu tasnia hii ya zimamoto na uokoaji ni pana na teknolojia yake ni kubwa sana, lakini nchi yetu pia tunaenda kadiri ya uwezo wetu pia unavyoturuhusu, kile ambacho tunaweza kukifanya tunakifanya. Maana kuna watu wanataka pengine tuwe na madege makubwa ya kunyanyua vitu vizito. Ni sawa, ni kitu kizuri, sheria inatuongoza, tunaendelea kujenga uwezo. Tutakapokuwa tumeweza tutanunua, kwa sababu hivi ni vifaa ambavyo vinahitaji pesa nyingi, lazima tununue. Na sisi serikali hatusemi kwamba hatuwezi kununua, hapana, lakini lazima tujenge uwezo. Tutakapokuwa tumejenga uwezo wa kutosha, tutanunua vifaa vyovyote tutakavyoona tunavihitaji kwa ajili ya kuhakikisha majanga yanapotokea tunakabiliana nayo. Ndio Mtiganzi.
Sasa mimi kitu kimoja bwana, unajua katika janga hili la ajali ya ndege, ni vijana wengi sana walishiriki, na rescue kwenye ndege ile wale kuokoa. Sasa kuna vijana 10 leo hapa, mimi nilikuwa nipo bado na mkazo but some of them are complaining kwamba jamani, sisi zamani angalau tungekuwa na watu wale shilingi 200 200. Kuna baadhi ya watu kama wawili watatu kama ndio walipokea wakati wanafanya rescue process, wengine kama mitindo yao mingine ilikatika. Labda kuna utaratibu gani wale kuwashika mkono kidogo, kwa sababu walikuwa wanajulikana, waliofanya rescue wanajulikana, walitambua wao watu wenyewe wanajulikana.
Sawa, sawa. Ni kweli tunatambua kwamba huyu mmoja Majaliwa Jackson tumefanya tu kama kuonesha kwamba tunatambua juhudi za ujasiri wa vijana, lakini ni kweli walioshiriki ni wengi waliofanya hii kazi, na niwahakikishie kwamba wataangaliwa. Moja, ofisi yetu ya mkuu wa mkoa hapa, mkuu wa mkoa wa Kagera inafanya utaratibu wa namna ya kukutana nao wote. Watakutana nao, watazungumza, watapanga namna gani serikali itawaangalia. Lakini nikuhakikishie Mtiganzi, moja kati ya juhudi kubwa zinazofanyika na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa anayatekeleza, tayari umoja wa wavuvi hapa Bukoba umeshaanza kuandaliwa utaratibu wa kukopeshwa fiber boat kwa ajili ya uvuvi. Tunakwenda kuwasaidia ili kuboresha shughuli zao. Fiber boat itawasaidia kwenye shughuli zao za uvuvi, lakini kutakapotokea janga pia itatumika kusaidia kuokoa madhara yanayoweza kutokana na ajali. Kwa hiyo yako mambo mengi, hatuwezi kusema kwa kila mtu tunafanya nini tunafanya nini, lakini nikuhakikishie na niwahakikishie wote waliohusika kwenye uokoaji wa tukio hili kwamba serikali inatambua mchango waliofanya, na baada ya hapa mkuu wa mkoa atakutana nao, atazungumza nao, watapanga. Na nyinyi waandishi wa habari, naomba mkuu wa mkoa atakapokutana na hawa vijana wote walioshiriki kwenye uokozi, na nyinyi nendeni mkapate taarifa, mtajua nini serikali itakwenda kufanya kwa ajili yao, kwa kutambua kazi kubwa ambayo wameifanya. Ndio.
Na sorry, naomba niweke sawa hapa kama nisikia vizuri. Kuna umesema kuna Naitwa Arnold Kairembo, natoka Radio Kwizera.
Jina lako? Ndio Arnold.
Umesema kuna miili mitatu ambayo mnasubiri kuikabidhi.
Ndio.
Lakini wakati unatajia Kenya na Uingereza, ningetamani nifahamu watatu ni wapi, lakini kuna sehemu umetuambia kuna timu tatu zinatakiwa kushiriki kwenye swala la uchunguzi. Ukatuambia timu ya uchunguzi, ndege waliotengeneza, ya tatu hapo natamani kuifahamu pia ingine.
Cha kwanza katika ile miili miwili ni yule first officer. Yule alikuwa ni Mkenya yule. Lakini pia kuna raia mwingine mmoja wa Kenya. Kwa hiyo Wakenya wako wawili ambao ndio taratibu za kuwasafirisha miili, kuisafirisha kwenda Kenya zinafanyika, na huyo mwingine ni Mwingereza ambaye pia mawasiliano na ubalozi wa Uingereza yanafanyika. Lakini timu ya tatu uchunguzi unafanyika na vitu vitatu. Ya kwanza ni kitengo maalum cha uchunguzi wa ajali ya ndege. Kimeanza kazi tangu mapema. Kuna vitu ambavyo wameanza kuvirekodi, taarifa za kutoka kwa watu ambao walishuhudia tukio hili, wafanyakazi wa pale uwanjani, wanasema eyewitness, wale ambao walishuhudia tukio kwa ujumla, walioshiriki kwenye kuokoa. Kwa hiyo hawa wanachukua taarifa zile za awali na zinaitwa, wanasema taarifa za awali za mwanzo zinachukuliwa. Hizo zimeshachukuliwa na tayari zimeshaandaliwa. Lakini wa pili wanakuwa ni mtengenezaji wa ndege ambao kwa ndege hii ni kampuni ya ATR ya Ufaransa. Lakini watatu ni watengenezaji wa engine. Ndege kwenye, mtajua baadaye, ndege kwenye ndege kuna vitu vingi vinahusika. Kwa wale watengenezaji wa engine nao watakuja. Kwa hawa pamoja sasa watafanya uchunguzi na watatoa taarifa baadaye, tujue hasa chanzo cha ajali kilikuwa ni nini, na kama kuna recommendations, kuna mapendekezo yoyote watayatoa juu ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa baada ya uchunguzi kukamilika. Na uchunguzi utakapokamilika tutawajulisha. Ndio, karibu dada.
Naitwa Stella Pascal Mwandishi wa
Ndio Stella.
Ulitueleza kwamba 26 wameruhusiwa.
Ndio.
Kuna wawili ambao wapo. Hao wawili ndani ni 26 au
Mmoja ndio ambaye bado yupo, ambaye bado yuko hospitali na anaendelea vizuri. Wengine wameshatibiwa, wameruhusiwa.
Na maana 25 imeshaenda.
Wengine wamesharuhusiwa, wamesha kwenda. Walikuwa 24. Unajua kuna wale wawili ambao hawakwenda hospitali. Kwa waliokwenda hospitali walikuwa 24. Sawa, kwa 23 wamesharuhusiwa. Mmoja ndio bado yuko hospitali. Katika majeruhi wote 26, wawili hawakwenda hata hospitali kwa sababu walikuwa vizuri. Waliachwa, walikaguliwa pale pale uwanjani na wakaachwa. Ndio. Swali jingine?
Kwa maana ya miili, samahani, kwa maana ya miili iliyokabidhiwa kwa ndugu ni mpaka sasa hivi tunaiondoa hii mitatu. Kwa maana yeye haijakabidhiwa kwa familia.
Ndugu zao wameshajulikana kwa sababu hii inakwenda nje ya nchi. Ukisema Muingereza ndugu zake wako Uingereza. Kwa hiyo watasafiri, mwili unasafirishwa kwenda Uingereza. Miwili ni Kenya, anasafirishwa kwenda Kenya.
Kwa hiyo ilikabidhiwa kwa familia ni
Hiyo iliyobaki imekabidhiwa na tayari ndugu na jamaa wamekwenda kwenye maeneo yao kwa ajili ya kwenda kwa maziko. Ndio. Tumekamilisha. Basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu. Naomba niendelee kusisitiza tutoe taarifa zilizo sahihi. Ajali hii imetusikitisha wote na tuwaombee marehemu wetu wote wapumzike mahali pema peponi. Amina.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.